Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika salama hapa Ifinga. Safari yetu leo tumeanza mwendo wa saa 1 hivi, lakini tulivyofika pale Mbeleruke mwishoni mwishoni kwa maeneo ya Msigwa yale miembe miembe pale, gari ilipata breakdown ya kukosa breki na mbele kuna gari na hakuna namna, ilibidi tupite pembeni pembeni hivi mpaka Mungu akaonyesha kwamba mmeshalipita gari la mbele. Kwa unaposema Mungu anaweza, sisi tulijionea kwa macho kwamba kweli Mungu anaweza. Pekee nimshukuru sana Baba Paroko kwa mwaliko. Nimshukuru Baba Paroko pia kwa mahubiri mazuri aliyoyatoa kwetu tulioshiriki leo misa hii. Ninaamini wale wanaifinga ambao kila siku mmeendelea kupata baraka za Baba Paroko huyu, mnabarikiwa sana kuliko sisi ambaye tunaambulia mara moja moja. Niwashukuru pia, kimsingi katika mafundisho yote yaliyotoa yanatujenga kiimani zaidi, na kama kweli tumesikia na tumefundishika, basi tukaimarishe imani zetu. Kila pili, nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu Joseph Kizito Mhagama, kwanza kwa kuniamini na kunituma nije nimwakilishe hapa Ifinga. Namshukuru sana. Na sababu za kutofika yeye kiafya kutoka juzi na jana, afya yake imetetereka kidogo, hivyo akaona mara kutoka huko mara kufika mara nini inaweza kuwa tabu zaidi, lakini kikubwa ameniambia niwasalimie sana, anawapenda sana na anawatakia kila laheri kwenye zoezi zima la kutegemeza kanisa kwa michango ya hali na mali iliyotolewa na itakayoendelea kutolewa. Hongereni sana. Binafsi kama mwakilishi nimeona namna jumuiya zilivyojitoa, nimeona mtu mmoja mmoja alivyojitoa, na hivyo ndiyo kazi kubwa ya kutegemeza kanisa. Tuendelee nayo siku hadi siku, Mwenyezi Mungu atatubariki sana. Pamoja na maelekezo hayo, Mheshimiwa mbunge yeye amesema ataungana na wanaifinga katika harambee hii ya awali kabisa kuchangia shilingi milioni 1. Na kwa kuwa yeye mwenyewe atakuja leo, amesema tutangulize shilingi 500,000 fedha taslimu. Hivyo ninaomba kusisitiza yafuatayo.